Asante sana ndugu mtangazaji, baba yetu, mwana CCM mwenzetu, ndugu yetu. Mimi kwa majina naitwa Neema Mwenyemvua, ni katibu wa elimu na malezi kata ya Mabibo. Kwa hiyo leo ni siku yetu maalum ya baraza la kawaida kabisa la kikanuni katika kata yetu ya Mabibo ambayo inaambatana na semina elekezi. Baraza letu kubwa leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka mikakati yetu na kanuni zetu za msingi kuhusiana na Chama cha Mapinduzi. Kila baada ya muda lazima wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake tukutane ili kupeana mawili matatu yanayohusiana na chama, lakini pia kuisimamia vizuri ilani yetu ya uchaguzi na wajue kabisa watu tupo pamoja na mama, tunamuunga mkono mama. Baraza letu leo lilienda vizuri ambapo mgeni rasmi alikuwa mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo, ndugu Ole Meshak Sabaya, ndugu Meshak Sabaya Sole, ambaye leo yeye alikuwa mgeni rasmi na ameweza kutuasa wanajumuiya kutokana na kazi za jumuiya na kanuni zake zinavyokwenda. Lakini moja alichokiongea ni kuhusiana na kupendana na kusimamia vyema jumuiya yetu ya wazazi iliyokuwepo katika wilaya ya Ubungo na kata zake. Lakini pia kwa upande wa semina elekezi ambayo inaendelea hivi sasa ni kwa ajili ya kuendelea kuwekana sawa kwa viongozi wetu waweze kujua kazi zao na majukumu yao, lakini vile vile kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa tunaokwenda nao, kwa atakayejiona amewiwa, anaweza, anafaa na amejitathmini, na yeye anaweza akagombea itakapofika. Lakini vile vile kuepuka makundi, lakini vile vile kuepuka fujo, lakini vile vile kuepuka kuonekana vyanzo vya hatari katika chama chetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kama katibu wa elimu na malezi, ninasimamia vyema kufanya hamasa kwa viongozi wangu kutoa semina elekezi kwa jumuiya yetu ili wananchi wapate kupata manufaa mazuri kupitia viongozi wetu waliokuwepo au viongozi wateule, na sisi tuendelee kuipigania vyema ilani yetu katika chama chetu, lakini pia tuendelee kumuunga mkono mama, kumwambia na sisi tupo pamoja naye, tunafanya kazi na sisi tunafanya kazi kama yeye, tunamwakilisha na tunamsimamia vizuri. Basi baada ya kusema haya, nimwambie mtangazaji wetu nashukuru sana na karibu sana katika kata yetu ya Mabibo, ambapo ni kata bingwa kabisa katika swala zima la usimamizi mzuri wa chama na jumuiya zake. Nashukuru sana.
Malezi bora kwa mtoto
ni faraja ya mzazi na taifa kwa ujumla. CCM oye!
Kati ya chama na wazazi nitaburudisha kidogo na nyinyi mtanitengenezea biti kidogo ili wimbo uweze kuwa mzuri, na kwa ridhaa yako mwenyekiti wa wazazi, basi wajumbe wasimame ili ile biti leo nitengenezee vizuri. CCM oye! Basi haya, mimi nitakuwa naanzisha na makofi zaidi sasa namna ya kupiga ili tuende pamoja. Tunafanya hivi. Wazazi, wazazi sisi tuko imara kuhusiana na wazee wetu. Wazazi, wazazi, wazazi sisi tuko imara kuwasiliana na watoto wetu. Jazba hazitufai, tunafikiri kwanza, ni muhimu kuwasiliana na watoto wetu. Wazazi, wazazi, wazazi sisi tuko imara kuwasiliana na watoto wetu. Jazba hazitufai, tunafikiri kwanza, ni muhimu kuwasiliana na watoto wetu. Wazazi, wazazi, wazazi sisi tuko imara kuwasiliana na watoto wetu. Jazba hazitufai, tunafikiri kwanza, ni muhimu kuwasiliana na watoto Tuna jukumu la elimu, lakini malezi na afya pamoja na elimu moja kwa moja. Kwa hiyo huo wimbo unachukua taswira ya majukumu walionayo wazazi wetu. CCM oye!
Niseme jambo moja, jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo ni miongoni mwa jumuiya ambayo inafanya vizuri sana na imefanya mapinduzi makubwa sana katika swala zima la muda na swala zima la sare. Jumuiya ya wazazi, mwenyekiti katibu, katibu katibu, makatibu, wajumbe makatibu. Mimi mwaliko wa baraza hili pamoja na kutumiwa na katibu wangu Ema alinitumia, mwenyekiti asubuhi na mapema kanipigia simu anasisitiza niweze kufika, lakini mneki pia alinifahamisha juu ya hili. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi kufeli, labda wafeli wenyewe kimakusudi, lakini wote wana juhudi za kimakusudi. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu aweze kujitambulisha. Mimi ni yule yule katibu wa CCM kata hii ya Mabibo ambaye ni mjumbe mwenzenu wa baraza hili. Nimkaribishe mwenyekiti naye aweze kujitambulisha.
CCM oye! Wazazi safi! Wazazi safi! Baraza safi! Ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha tena kwa mara nyingine ndani ya kata ya Mabibo. Karibu sana. Kama walivyosema watangulizi wangu, sisi Mabibo tuko salama, tuko wamoja, tunashirikiana na jumuiya zetu zote, tunashirikiana na chama na serikali pamoja na jumuiya zote. Kwa hiyo karibu sana ukiwa na amani, kwa maana Mabibo sisi tunashikamana. Lakini pili, niwapongeze jumuiya ya wazazi kwa baraza hili la kikanuni ambalo mnaenda kulifanikisha leo, na niwapongeze kwa sababu huwa mnafuata ratiba zile za vikao vyenu jinsi mnavyoelekezwa. Basi mimi niwapongeze sana. Hapo mwanzoni tulikuwa tunaiamini sana jumuiya ya UWT na jumuiya ya vijana. Jumuiya hii ndio ilikuwa jumuiya ya mwisho. Lakini sasa jumuiya ya wazazi chini ya mwenyekiti wetu Dr. Sabaya iko ni moto ndani ya wilaya ya Ubungo, sio kwenye kata ya Mabibo, ndani ya wilaya nzima ya Ubungo, kiasi cha kwamba sasa kuna watu wanatamani waje kwenye jumuiya hii, ni tofauti na huko zamani tulipotoka. Kwa hiyo mimi ya kwangu kwenye kikao hiki kwa leo ni hayo, nawasisitiza tu muendelee kupendana. Niwatakie kikao chema, asanteni sana.
CCM oye! Chungwa mwana. Ndugu mwenyekiti wa wazazi wilaya yetu ya Ubungo, ndugu Dr. Meshack Ole Sabaya, karibu sana Mabibo kama wenzangu walivyotangulia. Karibu mwenyekiti.
Ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo, katibu, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo, katibu wangu, kamati ya utekelezaji, secretariat na kamati ya siasa kwa ujumla. Na niseme kwamba kwa sababu muda unakimbia nisiendelee kulolongo wetu wa CCM, niseme itifaki imezingatiwa. CCM oyee!
Oye, aujuaye mzazi.
Uchungu wa mwana. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuwezesha kuonana tena kwa mara nyingine Mabibo. Lakini katibu wangu, mwenyekiti wangu Nyuki, kwa kweli kati ya wenye viti ambao najivunia kwa kweli mwenyekiti wangu wa wazazi Mabibo najivunia sana. Viongozi wangu na kamati yote ya utekelezaji wote najivunia sana, kwa sababu mara nyingi niko kwenye grupu lenu la kata ya jumuiya ya wazazi. Naona mara kwa mara mko active, mnafanya kazi na mnakwenda kwenye ziara ya matawi, naona wanakuja au wanaandika tu, wanakuja, naona maana iko kwenye group, anafanya kazi. Leo hii kama ingekuwa nikiambiwa nijiuzuru nafasi yangu ya mwenyekiti wa wilaya, nikamwambia mwenyekiti gani utampendekeza mwenyekiti wa wilaya? Huyu. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini mpeni akiwa hai. Anafanya kazi. Anafanya kazi. Na anajua kuna mambo mengi Mabibo ambayo mnafanya lakini haziko wazi, lakini wanafanya kazi.
Na mimi ni mwenyekiti wa kufanya kazi. Maneno kidogo, kazi nyingi. Ndio. Na viongozi wangu wa kwenye matawi, maneno kidogo, kazi nyingi. Usikae kama unakaa kama bendera ambayo inafanya tu hivi au bango tu linaonyesha watu waende wapi, waende sehemu fulani. Fanya kazi uonekane. Kesho kutwa ukitaka nafasi ya katibu hapa atakunyima nani? Viongozi wangu wa jumuiya ya wazazi, nataka sana hizo kamati wajiunge na kamati ambazo zinatengenezwa na kina Raum na mwenyekiti Nafi. Tunachotaka sasa hivi sisi ni ushindi, lakini mjue jamani, mambo yamebadilika. Kama mnaona kwenye mtandao juzi, mnaona kwamba kamati na nani, tume ya uchaguzi inaitwa tume gani? Inaitwa tume huru. Unajua maana ya kuwa huru? Kuwa huru maana yake, kuwa huru maana yake yani kwamba inawezekana wanaoongoza hawana na saba na sisi, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi huu sio walele mama unaokuja. Na unajua uchaguzi wa serikali ya mtaa ndio tunajipima tukoje. Tukoje. Na ndugu zangu, mnapokaa labda kwenye vikao katika matawi yenu, hebu jaribuni kuongea na wale wapiga kura. Sikilizeni wana shida gani. Sikilizeni. Na mnapofanya vikao kule, jaribuni kuita kuwa mnafanya pamoja na viongozi wa mashina. Na kwa sababu nyewe mko karibu na wanachama, mkifanya vikao vyenu hasa za wanachama wote, waiteni, wasikilizeni wanataka nini, ili kwamba ziweze kufanyiwa kazi. Viongozi wa serikali ya mtaa wanahitajika wawepo kwenye vikao vile vyenu, ili kwamba muweze kuwasikia zile kero za wananchi ambazo ni kero ndogo ndogo, muweze kuambia jamani, tekelezeni. Na yale ambayo mnaona kwamba ni magumu, pandisheni kwa Nyuki. Nyuki anaingia kwenye kamati ya siasa ya kata, yule anaingia secretariat, mlete wapate ili kwa ifanywe kazi. Tuliwahi kucheza na kuweza kuwaruhusu upinzani wakaingia kwenye nafasi zile. Kwa wale ambao nisijui kama Mabibo walitawaliwa.
Hapana.
Hajatawaliwa eh?
Tulitawaliwa na upinzani.
Nyie mjui sindano. Lakini sisi tuliotawaliwa sisi. Na kuambieni mimi nilikaa katikati ya Mbezi nikiwa na diwani wa upinzani mpaka nimemalizika kipindi chake, sijawahi kumjua wala sura yake mpaka wa leo. Mpaka wa leo sijawahi kumuona. Na niliwahi kwenda kuomba huduma. Nikifika kuomba huduma unaambia kwani huyu wa CCM yule. Kwa sababu sisi kwa Mbezi tuliingiliwa kweli kweli. Tunabaguliwa, lakini sisi hatuwabagui. Si ndio jamani? Na nyie msiwabague. Wahudumieni wananchi wetu wote. Kwa hiyo kutawaliwa kubaya. Na vile vile nawahamasisha viongozi wangu. Itakapofika wakati, sijawaambieni mkawasumbue watu. Itakapofika wakati tunapenda hata na nyie chukueni fomu kugombea. Au nyie hamtaki nyie? Mbona mnaogopa? Hawajaambia mnastaki. Hatuwastaki kwa viongozi. Hamtaki, mnataka. Wakati mwingine tunajivunia tukipata kiongozi wa serikali ya mtaa ambaye amekuwa ni mwanachama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni rais, anajua tunachokitaka. Tunawapea watumieni wananchi wale wanakuwa ni rahisi kuliko kumpata raia tu wa kawaida ambaye hajui chochote. Ndio yule akisema ukienda kumkuta anakuambia mimi ni mtu wa serikali, habari ya chama sifahamu. Lakini sisi ndio tunaohangaika kutafuta kura, wakae pale. Tukiwaingiza anasema sisi ni viongozi wa nini? Sisi viongozi wa serikali. Habari ya chama sisi hatupo. Kwa hiyo tunapenda tukipata viongozi wa serikali ya mtaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, tunajua wale wanajua tunachokitaka. Tunapowaambia tekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, anajua. Lakini kuna ambao ukiwakuta nakwambia mimi habari ya chama siko, mimi niko serikalini. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe mabango, mkagombee itakofika wakati. Lakini ninachokiomba, kata hii ina diwani, na diwani haina.
Tunayo.
Sina diwani eh? Simuingilie. Ina viongozi nani wa serikali ya mitaa? Mitaa mingapi?
6.
Siwaingilie. Waache wafanye kazi zao mpaka mwisho. Itakapotolewa uhuru wa kuweza kugombea, itakapofika mtajitokeza. Wale waacheni, kwa sababu dhambi, uzuri kama amefanya mazuri, mazuri yake atafanya nini? Yatambeba. Kama amefanya mabaya, mabaya yake atafanya nini? Kwa hiyo kila Mnapofika kila kitu kitajieleza, chenye mwanzo hakikosi kuwa na nini na mwisho. Lakini msiwe sehemu ya kuweza kufanya waseme kuna watu wananiingilia, sijafanya kazi yangu nzuri kwa sababu nimepata shinikizo la viongozi. Msifanye hivyo. Naombeni sana viongozi wangu wa Mabibo, msifanye hivyo. Ila tunapenda mbele ya safari mgombee. Lakini unapotaka kwenda kugombea, hebu jaribu shauriana na mmeo au na mkeo, kwambie hivi nafaa, natosha. Ukiona hutoshi naye kwambia ah, wewe basi wewe tulia tu. CCM oye.
Oye.
Bwana usiteke tu kwa sababu tumesema jipime. Unakubalika? Unacheka, wanapolia unatoka, wanapocheka unatoka, kwenye msiba unatoka. Sasa unajua ukienda mtu kama ile lazima awe mtu anatosha kuuzika. CCM oye.
Oye.
Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana, naombeni sana tujitahidi katika hilo. Na nimeshukuru sana kwa sababu naona habari ya mshikamano kwa Mabibo iko vizuri. Iko vizuri. Unajua hata kukusanya chupa zinagongana kidogo kidogo sio shida, lakini kwa nikisema ni asilimia ngapi mko vizuri. Kwa sababu unajua mimi nikiwakuta viongozi hao wote, mwenyekiti, katibu, mwenezi wote wapo na viongozi wengine wa jumuiya zingine wapo. Nafurahi kwamba yani watu wana umoja. Naamini hata nyie uchaguzi wa serikali ya mtaa kwenu itakuwa ni rahisi kwa sababu mnashikamana na mnaongea nini lugha moja. CCM oye. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana. Mwezi huu unaokuja, maana yake nilikuwa nimeahirisha ziara yangu ya tawi kwa tawi kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani na Kwaresma. Sema kwanza tuache tu yapite yale, sasa yamepita. Mimi nitashuka kwenye matawi. Sasa sikiliza, tusije tukalaumiana. Tukishuka sisi tunakuja full suite na kamati ya utekelezaji ambayo sisi tukifika, na hii message iende katika kata zote na matawi yote, waambieni kwamba tukifika, kama tukikuta tawi tukiridhika kwamba haina uongozi, uchaguzi tunafanya on the spot. On the spot. Kama tukikuta kwamba hakuna na haifanyiki chochote, maana yake kuna mawili: kuna viongozi walikaa kule kwa ajili ya kwenda kumchagua mtu, baada ya hapo akafikiri kuna besenga, akakuta hakuna, ikabidi afanye nini?
Atimka.
Vijana wanasema amefanya nini?
Ametimka.
Ehe. Sasa hayo tuzingatie, ila nikija kule tunataka kukuta mkutano mkuu wa tawi yenye mabalozi, wenye viongozi wa jumuiya zote, wenye viongozi wa chama wote tuwakute, na wanachama wa kawaida wote tufanyeje? Tuwakute. CCM oye! Na mwisho, viongozi wangu wa kata, jumuiya ya wazazi, kama ndio utekelezaji katika kata zote, na message iende kwa wote, katika kata zote zenye miradi tulianzisha miradi, inaombeni, kuna taratibu katibu katoa wa jumuiya ya wazazi izingatiwe, lakini katika kila kikao mtakachofanya na baraza, katibu uhakikishe kwamba unatoa taarifa ya mapato na tumesemaje, kila unapofanya baraza itengenezwe ili watu wajue hapa, kwa sababu unajua fedha fedheha, si ndio? Fedha fedheha. Kwa kila mtakapofanya baraza, mwenyekiti, iwepo taarifa ya mapato na matumizi, ni hela zao, si ndio?
Naam. Sawa.
Ehe. Hata mimi sasa hivi kule wilayani namalizia ofisi yangu ya jumuiya ya wazazi wilaya, lakini hata kama nimesosi hela kutoka wapi na wapi, lazima nikifanya baraza na sisi mtaambia mwenyekiti, na wewe toeni mapato na ehe.
Na matumizi.
Ukitaka kula kwa unakula na wapi tena? Ehe.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuwe mapato na matumizi, na hii kwa sababu shida ni moja tu, tusipofanya hivyo mtapata kuja kuingia katika mgongano na kuanza kutumiana pasipokuwa na sababu. CCM oye. Lakini mkitoa mapato na matumizi yakieleza, mkajua kabisa imetoka imetumika hivi, leo tumekaa kwenye baraza tumetumia, tumekunywa maji, tumefanya hivi, inakuwa haina shida. Naombeni sana, hilo ni muhimu katika kata zote zile zenye miradi. Naombeni sana hilo lifanyike pasipo. Na nikija kwenye baraza sasa, nimesema hivyo, ambalo taarifa ambayo sitakuta mapato na matumizi, kesi nyingine, kesi nyingine. Na ndugu zangu wakisema na nyie msiwapige ngumi. CCM oye. Ila wakisema, najua wakiwaeleza wakaeleza ilivyotumika, kwani kuna shida?
Eti jamani, kuna shida? CCM oye!
Oi.
Kwa kusema hivyo, ndugu zangu, kusema kwamba baraza nimelifunga.